Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV, kama ilivyo ada au kama ilivyo kawaida, jukumu lako ni kuweza kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare na washikaji zako kupitia mitandao ya mbalimbali ya kijamii ambayo unatumia kuja kuwaita waje YouTube kuweza kuona kile ambacho kinapatikana hapa. Mimi naitwa Falco, hii ni time ya kukujuza yale matukio ambayo yanafanya vizuri ndani ya mitandao ya kijamii kutoka ndani na nje ya Tanzania. Na tutakumbuka bana, jana ilikuwa ni siku kubwa kwa Toto Badi au, lakini siku ya jana ilikuwa ni siku special kulingana na jinsi ambavyo maandalizi yalikuwa pale pande za Mlimani City, lakini pia ilikuwa ni siku nzuri kwake kwa sababu alikuwa amealika pia watu wengi wakubwa ikiwemo mgeni rasmi ambaye alifika pale, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ambaye ni rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia alifika pale, hakutuma mtu yoyote, alikuja mwenyewe kuja kushuhudia kile ambacho Marioo alikifanya pale Mlimani City. Lakini kulikuwa na viongozi wengine wengi wa serikali ambao walifika, lakini pia kupitia Insta yake alikuwa akifanya invitation ya wasanii wengi ambao alikuwa akitaka wafike pale, ambako utakumbuka wasanii wengi sana wamealikwa, lakini kuna yale majina ambayo watu walikuwa wakitamani kuona yakialikwa na yalialikwa pia. So watu walikuwa wakisubiria kuona kama watafika. Takumbuka alialikwa Alikiba, na pia Alikiba ni mmoja kati ya wasanii ambao wameshiriki kwenye album ya Marioo. Alialikwa pia Harmonize ambaye ameshiriki pia kwenye album ya Marioo. Mtu mzima Rayvanny V Vanny Boy pia naye ni moja kati ya watu ambao walishiriki kwenye album na alialikwa pia. Lakini pia kaka mkubwa Diamond Platnumz naye pia alikuwa amealikwa kwenye shughuli ile ambayo ilikuwa ikifanyika pale Mlimani City. So watu walikuwa wanatamani kuona mtu mzima Alikiba alishow up, alitokea na alifanya pia show pamoja na Marioo, ikiwemo live yake ambayo ilisifiwa sana. Lakini pia mtu mzima Harmonize hakuweza kutokea, alikuwa amewakilishwa na meneja wake Mchopa. Lakini pia tunaona Diamond Platnumz hakuweza kutokea, naye alikuwa amewakilishwa na meneja wake Babu Tale pamoja na Sallam SK. Lakini kilichoshtua watu ni wakati mtu mzima Rayvanny anafika, kwa sababu Rayvanny yeye alifika mwenyewe. So ile interest yake ama jinsi alivyoingia ndio jinsi ambavyo alishtua watu, kwa sababu aliingia na mrembo ambaye amekuwa midomoni mwa watu kwa siku mbili tatu hizi, Bibi Feza Kessy. Unajua bwana Feza Kessy amekuwa akizungumzwa sana kulingana na yale matukio ambayo amekuwa yakitokea. Feza Kessy amekuwa akizungumzwa kwa sababu ni moja kati ya kina dada kwanza wazuri, na alipata nafasi ya kuonekana kwenye kichupa cha Harmonize ambacho alikuwa akicheza kama video queen, kitu ambacho kilishtua watu kwa sababu kabla ya video kutoka tuliona picha ambazo zilikuwa zikiwaonyesha wakiwa pamoja sehemu kama vacation, so watu wakajua pengine yeye ndio ambaye anachukua nafasi ya Kajala baada ya kuwa Harmonize na Kajala wameweza kuachana, so labda Bibi Feza Kessy ndio anachukua hiyo nafasi, lakini haikuwa hivyo. Baadaye tuliona video ilitoka na ilifanya vizuri na ni moja kati ya video kali kutoka kwa Harmonize. Siku mbili tatu mbele hivi Feza Kessy akaonekana akiwa studio na mtu mzima Rayvanny wakiwa wanapiga gitaa na kuimba pamoja. So watu wakaona kama Rayvanny ni kama anataka kwenda na upepo wa Harmonize, kwa sababu Harmonize ndo alianza kuonekana na Feza Kessy kabla yake Rayvanny. Lakini haikuishia hapo. Usiku wa jana bana, kwenye tukio la mtu mzima Marioo alitokea tena Rayvanny akiwa ameambatana na bibi Feza Kessy, kitu ambacho kiliibua minong'ono miongoni mwa watu wengi wakijiuliza labda tayari Rayvanny ameanza kutoka kimahusiano na Feza Kessy, na kama ni hivyo ni kwa nini basi imekuja sasa hivi baada ya kuwa alionekana kuwa karibu na mtu mzima Harmonize. So watu wanaona kama Rayvanny analipa kisasi fulani kwa Harmonize, ni kama hataki Harmonize, hataki awe na furaha hivi. Hayo bado ni maoni ya watu jinsi ambavyo wanawaza, lakini kikubwa ni kwamba haikuishia hapo kwenye party ya The Kid You Know, bado iliendelea tena. Wakati wanaondoka pale Mlimani City walikuwa pamoja kwenye gari ambalo ni kama kibanda wazi au gari la wazi ambalo lilikuwa wakitoka eneo la Mlimani City kuelekea ambako walikuwa wakielekea, na hiyo video inaonekana pia imepostiwa na Rayvanny mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta stories zile alikuwa ameposti yeye mwenyewe akionyesha akiwa na Feza Kessy. So kitu ambacho kimesubiriwa ama tunakisubiri sisi wadau tuweze kuthibitisha na kugonga mihuri kwenye taarifa zetu ni kwamba ni kweli kwamba Rayvanny ana date na Feza Kessy, na kama ni kweli hii imekujaje? Ni baada ya kumuona akiwa na Harmonize au ameamua tu kuwa naye kwa sababu amempenda na anajaribu kuanzisha mahusiano naye. Lakini jana pia ilikuwa ni siku ya kukutanisha ma-ex. Ma-ex wengi walikutana kwenye ile shughuli ya Toto Badi. Tutakumbuka Paula alikuwepo, Bahati mbaya Harmonize hakuwepo, lakini Paula alikuja na amini Kajala alikuwepo, lakini Harmonize hakuwepo. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba Paula alikuja na mama yake, so Rayvanny alikuwepo pale. So ile kapu iliyovunjika ya Paula pamoja na Rayvanny ilikutana pale Mlimani City. Bahati mbaya ni kwamba tayari Rayvanny yuko na mtoto mzuri Feza Kessy, so ikawa kama changamoto hivi kwa wao kuweza kuchangamana. Lakini hizo ni update ambazo nakupa, ambazo jana zilikuwa live kabisa pale Mlimani City kwenye shughuli ya Toto Badi Marioo. Rayvanny jana alikuwa na mambo mengi, shughuli zilikuwa ni nyingi mno, kwa sababu pia moja kitu ambacho alikifanya wakati wana perform wimbo wao wa pamoja unaotoka kwenye album ya The Kid You Know, Rayvanny alikuwa akiimba kwa mtindo wa freestyle kwa mtu mzima Marioo akiwa kama anampiga madongo fulani hivi. Moja kati ya madongo ambayo alifanya watu washangilie pale ukumbini ni pamoja na kuimba mistari ambayo ilikuwa ikimuuliza mtu mzima Marioo yuko wapi Mimi Mars. Marioo alibaki kucheka tu, lakini mstari mwingine ambao ulifanya watu wakashangilia ni kumtaka aweke wazi kwamba ni kweli aliwahi kutaka kusainiwa WCB, lakini kwenye njia ya wimbo, yani kwa jinsi ambavyo alikuwa akiimba ndio jinsi ambavyo alikuwa akifikisha ujumbe wake kwa Toto Badi Marioo. So hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vikitokea usiku wa jana, usiku wa Toto Badi Marioo, lakini pia vingine ni vingi mno. Show ilikuwa kali, kila kitu kilikuwa on point, wageni wengi ambao walikuwa wamealikwa walifika, akiwemo pia rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ambaye alitoa speech yake ya kumwasa Marioo asilewe sifa, afanye kazi vizuri, au sio bana, na mambo mengine mengi ambayo Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete aliyasema siku ya jana. Mastaa wengi wali show up, Aunty Ezekiel, Kusa, Wema Sepetu na watu wengine wengi ambao walikuwa wamealikwa wali show up na kwenda kuenjoy na Toto Badi. Diamond na Harmonize ni kama waliviziana hivi, hakuna yote ambaye alifika, pengine ni kwa sababu za kimajukumu, kila mtu alikuwa na majukumu yake, pengine ndio maana hakuweza kufika. Lakini ndivyo mambo yalivyokuwa usiku wa jana kwenye ule usiku wa mtu mzima Marioo. Kuna kitu ambacho pengine umekiona, unaweza pia kutuambia kupitia comments. Kama kuna kitu umekisikia hapa hujakielewa elewa, unahisi kwa nini Diamond na Harmonize na kama wanakimbia na fulani hivi, pia unaweza ukatuambia. Sisi tutachukua ushauri wako, tutachukua maoni yako, tunaweza pia kugundua kitu pengine. Mimi naitwa Falcon, unaweza kunifollow pale Instagram Falcon Life underscore, usahau kusubscribe, ku like na kushare. For now, ladies and gentlemen, mimi na sign out.